Sio mbaya, na ndio maana unaweza ukaona nimekuja Mbeya kushuhudia hii mechi ili hata unapokaa kwenye vikao basi unakuwa na picha halisi yale ambayo yanatokea viwanjani. So far so good. Tathmini inatuonyesha kwamba malalamiko ya kiasi kikubwa yamepungua sana. Changamoto ndogo ndogo bado zipo, kama bodi tunaendelea kuzifanyia kazi. Kwa ni imani yetu kwamba tutaumaliza mzunguko wa kwanza kwa mafanikio kama ambavyo tulivyojipangia. Kwa hiyo nafikiri zimebaki mechi chache kuelekea kwenye kumaliza mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo kama bodi tutaendelea kuwa karibu zaidi na ligi zetu zote tatu ili kuona ni namna gani ambavyo msingi wa haki unapatikana na mwisho wa siku yule ambaye amejiandaa vizuri basi aweze kushinda kwa dakika 90 za uwanjani. Ya waamuzi ni jambo ambalo mimi sipendage kulizungumza kwa nafasi yangu niliyokuwa nayo, waga sipendi kukomenti changamoto za uamuzi, lakini uamuzi bado unabaki kuwa ni eneo muhimu, linabaki kuwa eneo ambalo kila siku tunalifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba changamoto ambazo zinajitokeza ili ziweze kubaki kuwa historia. Lakini lazima watu pia watambue kwamba dunia ilipo kuhusiana na masuala ya uamuzi, waamuzi wanasaidiwa zaidi na vyombo vya kiteknolojia kuliko kubaki na ule ubinadamu kwa asilimia 100. Kwa hiyo kama taifa tumebaki na uamuzi wa kutegemea jicho la mwamuzi kwa asilimia 100, kitu ambacho kiukweli dunia haipo huko tena. Unaweza ukaona kwenye kombe la dunia linaloendelea kuna vyombo ambavyo vinawasaidia waamuzi katika kufanya waamuzi. Kila siku wenzetu wanabuni vyombo vipya vya kiteknolojia ili lengo lake kuja kuona ni namna gani ambavyo vinakuja kuwasaidia waamuzi tuliokuwa nao. Lakini kama nchi, bahati mbaya sana tumebaki na ule uamuzi wa kutegemea jicho la mwamuzi, ubinadamu wa mwamuzi kwa asilimia 100. Bodi tumeliona hilo, TFF wameliona hilo, serikali bahati nzuri wameliona hilo. Kwa hiyo ni imani yetu juhudi za makusudi zimeanza ili katika siku za usoni tuone ni namna gani ambavyo tunakuja kupunguza hizo changamoto na sisi kwenda kwenye eneo hilo la teknolojia ili kupunguza changamoto nyingi zinazojitokeza.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.